Habari ya saizi mabibi na mabwana, leo tunajifunza juu ya leveling. Tuna level iko hapo na hapa tuna tripod au miguu ya level. Kwa hiyo tunachoanza kufanya wakati wa kuseti level, tunatumia tripod. Hii tripod unaifungua moja wapo namna hii, unainyanyua mpaka kwenye size kama ya kidevu chako hapa, alafu unaifunga hii tripod upande huu, unafungia tripod nyingine hizi, hii miguu mingine unaifungulia inashuka chini mpaka inakuwa sawa sawa na huu mguu wa kwanza kama ninavyofunga hivi. Baada ya hapo sasa, hii miguu ninaisogeza mpaka kila mguu uwe karibu sawa sawa, yani kutoka mguu mmoja mpaka mwingine na mguu mmoja mpaka mwingine, kutoka hapa mpaka hapa, ziwe saizi karibu sawa. Hii miguu ninaisawazisha mpaka hapa pawe level, yani pawe karibu level, yani ukiangalia kwa macho uone iko karibu sawa, kama hivi hapa. Ninafunga miguu yangu kama navyofanya hivi, na kanyaga mguu unashuka chini, mguu mwingine naushusha chini, na huu naushusha chini. Baadaye nachukua level yangu kutoka kwenye boksi. Nitakapochukua kwenye boksi, inafunga kwenye hii tripod na hii screw ambayo iko upande wa chini kama unavyoniona, nafunga. Na nikiangalia hapa ninaona kama maji bado yako pembeni. Kuna haya maji ya mviringo. Unajua kuna level ambazo zina maji chini na maji mengine juu. Upande wa chini yanakuwa mviringo, mengine yanakuwa kama kibox kisquare, lakini hii haya yana nani moja tu, yana maji ya mviringo, sehemu cha mviringo. Sasa haya maji yanatakiwa yaingizwe katikati. Kwa hiyo ninafungua hii tripod moja, unaona kusogeza maji, unaona hapa maji yamekaribia katikati. Kwa huku ninakuja tena upande huu, nafungulia hapa kujaribu kuyaleta maji katikati, yako karibu na katikati kama unavyoona. Inakuja upande mwingine hapa, ni kuadjust kwa kuangalia macho. Ninafungulia hapa, maji hapa yamekaribia katikati. Lengo ni kuyaleta maji katikati. Hapa tena inarudisha maji hapo hapo hapo, iko karibu na katikati. Kwa hiyo naweza nikamalizia kutumia foot screw hizi. Hizi zinaitwa ni foot screw. Kwa hiyo ninaiweka parallel au sambamba na foot screw mbili kama unavyoona hapa. Inatumia foot screw hizi mbili kuyarudisha maji katikati. Unaona yamerudi karibu katikati. Na hapa natumia foot screw ya upande huu kurudisha katikati hivyo. Unaona yako katikati. Natakiwa nigeuze nyuzi 90 ili nione kama je, maji yatakuwa katikati bado au yatahama. Kwa hiyo ninazungusha nyuzi 90 kuja kwenye foot screw hii ya upande huu. Naona yako katikati, lakini natakiwa kuadjust kidogo. Hebu nijaribu kutumia foot screw mbili. Hizi foot screw unazungusha kwenda aidha kuingia ndani au kutoka nje. Kwa hiyo hebu nijaribu kuingia ndani hivi. Unaona maji yamekaa katikati. Natumia foot screw hii ya tatu, maji yamerudi yako katikati sasa kama unavyoona. Nikigeuza tena hapa, naona kama maji bado yanatakiwa kurudishwa katikati. Kwa hiyo natumia foot screw hizi mbili kama unavyoona, alafu natumia foot screw ya tatu hivyo, maji yamerudi katikati. Nairudisha Hii telescope upande huu nyuzi 90 kutoka kwenye hizi foot screw mbili inaenda kwenye foot screw ya tatu hapa nyuzi 90. Naona maji yanahitaji ku adjust tena kidogo. Kwa hiyo narudisha katikati kwa kutumia foot screw hizi mbili na hii ya tatu hapa. Maji yameisha kurudi katikati. Nikirudi hapa nyuzi 90, naona kama maji yako. Tumeshajifunza jinsi ya kuseti level. Sasa tunataka kujifunza jinsi ya kusoma staff. Ile rula ndefu inaitwa staff. Hii tulionayo ni inaitwa ni level, na hii level ina screw. Kuna hizi screw mbili zinaitwa tangential screw. Kama unataka kutafuta kitu unachokitafuta, unataka kutafuta target, unaweza kama unakwenda kulia unafungua upande wa kulia, kama unataka kwenda kushoto unafungua upande wa kushoto. Hii screw hii hapa, hii inaitwa focusing screw. Ni screw kazi yake ni kuivuta ile staff karibu au kuivuta karibu staff. Kwa hiyo unatumia focusing screw. Hii ni eyepiece. Hii eyepiece kazi yake unaizungusha ili kuna mistari katikati ya hii level ambayo unataka kuivuta uweze kuiona vizuri, kwa sababu unapoilenga ile staff unataka mstari wa katikati ya level ugusane na vipimo vilivyoandikwa katika level pale. Kwa hiyo naanza kumtafuta yule mwenye staff pale mbele. Kwa hiyo ninazungusha hii kwanza, nikiweka jicho kwa nje kwenye haka kancha hapa, ili kumtafuta kwanza kwa karibu. Ninapomtafuta nikiangalia sasa yuko karibu, bado namtafuta kwenda kushoto au kulia, kushoto au kulia. Angalia hapa sasa hivi naiona staff nimeitafuta. Sasa natumia hizi foot screw, hizi screw za kushoto, tangential screw ya kushoto na kulia. Sasa kwa mfano kama hapa ninaenda upande wa kulia, ndio naiona staff kwa pale, lakini naivuta kutumia hii nani focusing screw. Nikitumia focusing screw hapa nimeiona sasa staff na mstari wa katikati. Kuna mistari mitatu ambayo inapita kwenye level yangu. Kuna mstari wa juu, wa katikati, wa chini. Mstari wa katikati ambao ndio mrefu ndio unatumia wakati napotafuta level ya mahali. Kwa hiyo ndio ninasoma staff yangu, level ya staff yangu. Naposoma mstari wa katikati napata 1.484, 1.484 ndio nasoma katika staff yangu. Ni kwenye staff yangu hapa ni 1.484, 84 ni hiki kimstari hapa. Kwa hiyo unatakiwa ujue jinsi ya kukadiria staff yako. Unaona hii staff ukiangalia hapa ni mita 1, ukija hapa ni mita 2. Sasa katikati lazima ukadirie. Sasa hii 1.48 Ni mstari huu, lakini ikiwa katikati unaona iko hapa 1.484 ndio niliosoma kama reading, na hii tunaita backsight. Kitu unapoanza kusoma pointi ya kwanza, hiyo pointi lazima unajua ni level yake ni kiasi gani. Kwa hiyo unasoma sehemu ambayo unafahamu level yake kabla ya kuhamia sehemu ambayo hufahamu level yake. Ile sehemu ambayo unafahamu level yake unasoma backsight, yaani unaangalia nyuma sehemu ambayo unafahamu ili uende kwenye sehemu nyingine ambayo hufahamu level sehemu, hatujui level yake. Sasa baada ya kutoka backsight ndio tunaenda kusoma intermediate sight. Intermediate sight ni sehemu ya katikati ambayo unasema soma level yake kabla hujafikia mwisho, kwa sababu ukishafika mwisho ukaona kwamba huoni tena level yako, unataka kuhamisha chombo, ile level unayosoma pale inaitwa foresight, yani ni reading ambayo unasoma mwishoni kabla hujahamisha level yako. Kwa tutaendelea na masomo sasa jinsi ya kwenda kwenye intermediate sight, yani sehemu ya katikati. Sasa tulikuwa tunasoma backsight. Backsight ni kitu unachosoma kwenye sehemu ambayo ulikuwa unajua level yake, unataka kuanzia pale kwenye kufahamu level yake, unakuta kwenye backsight ndio unatafuta pointi nyingine sasa ambazo hujui level yake. Kwa hiyo hizo ambazo hujui level yake inaweza kuwa ni intermediate sight au ni foresight. Ni intermediate sight kama utakuwa bado unaendelea kupima level sehemu nyingine, inakuwa ni intermediate sight, level ya kati. Lakini kama utakuwa umefikia mwisho wa kusoma level, unaweza kuhamisha chombo chako kwenda sehemu nyingine, inakuwa foresight, yani ni site, yani ni nani ya mwisho, ni kipimo cha mwisho unachosoma kabla ya kuhamisha chombo kinaitwa foresight. Lakini kama unaendelea kupima level sehemu nyingine tunaita intermediate sight. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye intermediate sight, na mtafuta tena pale alipohamia. Kwa hiyo ninazungusha telescope yangu kumtafuta kwa kutumia kwanza nani, kutumia hii ncha iliyoko juu ili nikadirie alipo kabla ya kuanza kumwangalia kwa ndani. Baada ya kuingia ndani, ninamtafuta sasa kwa kutumia hii telescope kwenda kushoto au kulia, na hapa nimeshampata tayari, lakini ili niweze kumintersect vizuri ninatumia hizi sasa tangential screw. Hii tangential screw naweza nikatumia kama naenda kulia natumia kulia, kama naenda kushoto natumia tangential screw ya kushoto kama unavyoiona. Hizi zinaitwa tangential screw. Kwa hiyo nimeshamuona hapo, inamvuta na ule mstari wa katikati umemkatisha mahali, na ninachosoma sasa hivi ni 1.4. Tamani mvute kwa hii focusing screw hii, ninajaribu kumfocus, ninapata 1.4, inacheza cheza 1.404, 1.404 ndio nilichosoma pale. Hebu tuiangalie 1.404. Kwa hiyo unatakiwa ujue jinsi ya kuangalia hii staff na kukadiria, vinginevyo utasoma vipimo ambavyo sio sahihi. Unaona, hii ni moja, mita 1, hii ni 2. Ukiona ni juu zaidi unavuta tena hii ya mita 3 unaipeleka juu. Sasa hapa ni 1.4, 1.404. Hapa ni 1.40, hapa ni 05. Kwa hiyo 4 ni hapa. 1.404 ni hapa. Tafadhali soma stafu yako jinsi inavyotakiwa. Asanteni.
Nakusubiri.
Pale ninaposoma ni kwenye goli pale. Nataka nisome pointi ya juu, ya chini ya goli, lakini nataka nijue level ya juu ya goli.
Kwa hiyo ninaposoma pale kwenye alipoweka karibu na goli ni 1.542, 1.542. Sasa hebu tumwambie ageuze stafu iguse upande wa juu ya goli. Geuza stafu iguse upande wa juu ya goli. Ukitaka kuchukua level ya kitu cha juu, iwe ni ghorofa au ni nini, unaweza unageuza stafu alafu ile reading unasoma chini ya ile sehemu ambayo unataka kuchukua level yake. Gusisha hapo, ehe, hapo. Sasa ile reading, kile kitu utakachosoma pale utakiweka kama minus kwenye mahesabu yako kutafuta level, utatumia kama ni minus. Yaani unatoa. Kwa hiyo sasa namtafuta pale alipo, nasoma kuanzia juu kwenda chini. Pale ni 1.100, 1.100 ndio nimesoma pale juu. Kwa hiyo nikichukua level ambayo nimesoma chini na nimesoma juu, naweza nikatumia mahesabu nikajua kwamba pale juu pako kwenye level gani. Mtaona baadaye hesabu zake zitakavyokuwa. Kwa hiyo kama una seti jengo, una seti ghorofa, una seti juu, kitu ambacho kiko juu, unachotakiwa ni kugeuza stafu. Stafu ile inageuka juu kwenda chini, na kile unachosoma unakiweka hasi, negative. Kwa hiyo utatumia negative kwenye mahesabu, lakini mahesabu ni yale yale ya kutoa na kujumlisha ya kwenye level. Asanteni sana kwa kunisikiliza.